Ndugu zangu wa Afrika, moja ya njia nzuri sana ya kumtawala mtu ni kuhakikisha unamwendesha anawaza unavyotaka wewe. Yaani namna ya kuwaza kwake na kutatua matatizo yake ni jinsi unavyotaka wewe, inakuwa tayari umesha mtawala. Na huu ndio mfumo ambao uko kabisa kwenye elimu yetu sisi wa Afrika wote, wazungu, yaani maanisha Ulaya, hata Marekani. Kinachotutofautisha sisi na wazungu wa Ulaya na Marekani ni kwamba wao wanakuja na fedha, kwa hiyo wanaendelea kutufanya sisi ni watumwa. Lakini ukiondoa fedha kwa wazungu, wao pia ni wajinga. Nikuthibitishie, mpinzani wa mzungu ni nani? Namaanisha wazungu wa Ulaya, European Union pamoja na Marekani. Mpinzani wao ni Urusi, China na Iran, zile nchi zangu. Angalia utamaduni wa hizo nchi. Haumtengenezi mtu kuwa mpumbavu, unamtengeneza mtu kutambua mazingira yake na kuyatawala yeye. Nimekuanzia hivyo ili niweze kumchambua huyu mbunge Gen Z. Sijui amefikaje bungeni, maskini ya Mungu. Hivi ni taratibu gani inabidi mtu azipitie ili kufika bungeni? Maana naona bunge linazidi kuwa ni sehemu nyepesi sana kuingia kuliko ofisi zote katika nchi ya Tanzania. To be honest, hebu tuwe wale wa kweli. Je, nikisema ofisi nyepesi kabisa kupata kazi kuliko ofisi zote Tanzania ni bunge, nitakuwa nakosea? Kwa sababu huhitaji qualification ngumu kama ualimu, hata kufanya kazi kiwandani sio nyepesi hivyo, sio kazi nyepesi kupata. Tuna mbunge Gen Z anaongea ya kiGen Z kabisa. Mtu atasema Gen Z wanaongeaje? Gen Z wana akili za kushikiliwa ambazo wanazipata shuleni, tusiwalaumu sana. Systematically kabisa wana B program shule. Nimepita huko, elimu ya shule yetu, elimu ya Kitanzania sinaijua. Elimu ya Kitanzania, ya Kikenya, ya Kiganda ni ile ile. Fool them so that you can control them. Wapumbaze, watawale. That's how it is. Ndio maana watu wana graduate alafu wanapagawa, wanakunywa sumu, wanakufa. Sasa huyu Gen Z ni fundi wa kujieleza, lakini pointless. Unajua bungeni, nimeshasema tangia mwanzo huko, nimereact kwa Shigongo. Shigongo amepangilia sentensi zake, lakini mwisho wa siku anasubiria mtu fulani atekeleze alichokisema. Huyo ni Shigongo. Ukimsikiliza Baba Levo naye anapaza sauti, anasubiria mtu fulani akatekeleze alichokiongea. Huyo mtu asipotekeleza anaonekana useless. Sasa huyu Gen Z amekuja na picha za kusadikika kabisa za Hollywood. Yaani yale mamovie ya Hollywood ndio Gen Z amekuja nayo. Kwanza kabisa Gen Z anakuja na kuambia tuna hichi, tuna hichi, tuna hichi, tuna hichi. Gen Z nahisi hajui kwamba raia wa Afrika Kusini wanauana kwa sababu nchi sio ya kwao. Kwa sababu nchi ikiwa ni yenu hamwezi kuuana. Mfumo wa nchi unakufanya unaonekana wewe sio mwananchi. Sasa Gen Z anaposema tuna hichi, tuna hichi, tuna hichi, hajui tumeshawekeza, na hajui tafsiri ya kuwekeza ni kuuza. Nikitaka kuilinda hoja yangu, Njalu alikuwa anasemaje? Mbunge Njalu anawaombea raia wake waingie kwenye hifadhi nao wakatalii. Tafsiri yake nini? Hifadhi sio yao. Hata mimi nimekulia sehemu kuna hifadhi. Wazungu ndio wanaenda kwenye hifadhi tu. I mean, there is a system which is designed. Mali sio yako. Sasa number one, Gen Z kama vile hajui, yeye anasema tuna how, which system hiyo mali ni yetu. Number one. Number two, Gen Z anatujia na picha kila akiongea anakuambia Dubai, sijui China, sijui wapi. Hajui wa China walifikaje pale. Hajui China waliingia gharama kiasi gani wakafika pale. Mafanikio sio kusifiwa wewe, mafanikio sio kuongea kama unavyoongea Gen Z. Unavyosema tujenge kitu fulani, tupe na fedha tunapataje? Unasema hivyo alafu kesho anakuja Mchina anajenga, unapiga makofi tuna. Au lile East Africa Commercial Logistics pale Ubungo unaofikiri ni la kwetu. Wabunge wetu, unajua protokali au itifaki za bungeni, yani mfumo wa uendeshaji wa mambo bungeni bado ni ule wa mkoloni. Unauona kabisa. Yani wewe kazi yako ni kutoa mawazo alafu Mungu wangu nisemeje? Alafu mkoloni anatekeleza. Hatujabadilisha chochote, system si ndio ile ile. Tumebadilisha nini? Wewe kazi yako ni kuongea, alafu subiria tutekeleze. Tutakupigia makofi, tutakupa na pesa nyingi. Tufanye hivi, tujenge hivi. Where are we gonna get money? We gonna find the wawekezaji, right? Kwa Tanzania sote tunaishi mitandaoni, asilimia kubwa tunaishi mitandaoni.
Kuna wengine wako mitandaoni kuangalia live za IShowSpeed. Kuna wengine tunaangalia ni namna gani dunia inavyo unfold, inavyo pasuka pasuka, ili na sisi tuzuie yale yaliyotokea Oktoba ngapi ile yasitokee tena. Kwa hiyo mbunge Gen Z ameongea vya kusadikika. Hakuna tunachokimiliki. Sijui Tanzanite, Tanzania, Tanzanite, tuna Tanzanite sisi. Naomba msikilize huyu Gen Z kwanza nyie wenyewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kwa kwanza kutafsiri nini maana ya utalii. Utalii ni kitendo, shughuli ya kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine, nje au ndani ya nchi, kwa lengo la kujifunza, kupumzika, burudani au shughuli za biashara bila nia ya kuhamia au kufanya kazi ya kudumu kwa eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ina UNESCO World Heritages 7 duniani, ambacho si kitu cha kawaida kukipata katika eneo moja. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna sehemu inaitwa Oldupai Gorge. Oldupai Gorge ni the cradle of humankind, ndio pale binadamu wa kwanza alipotokea. Vivyo hivyo ni muhimu sana kwa Watanzania wote kuelewa rasilimali za nchi yetu na ni maana gani hizi rasilimali zilizobeba kwa dunia. Sasa hivi tunaingia kwenye world of super intelligence, lakini there is no AI, hakuna AI wala super intelligence bila Tanzania, kwa sababu Tanzania ndiyo nchi pekee inayoweza kuonesha uthibitisho wa binadamu kuanzia, mheshimiwa mmoja alisema, kuanzia Zinjanthropus, Homo erectus, Homo habilis, na hivi vyote ukitembea pale Ngorongoro kidogo tu unapata ushahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninapenda kuhoji kwa wale Watanzania na watalii wanaoingia ndani ya nchi yetu, je, tunafahamu wanatumia shingapi? Kwa sababu tunafahamu idadi ya watalii wanaoingia, tunafahamu idadi pengine kwa kiasi mapato ya ndani, hela ambazo wanachangia kwenye uchumi wetu katika kutoa na kulipia vitu. Lakini je, tumewahi kujihoji kwamba wale watalii wanaokuja wana disposable income kiasi gani? Yaani wana pesa kiasi gani ya akiba ambayo wangeweza kuwekeza kwenye nchi yetu? Na ninahoji hii kwa sababu ukiangalia wenzetu wa Dubai, hakuna cha ajabu walichokifanya duniani. Kwa sababu kipindi Dubai inajenga airport ya Dubai, walikuwa wametoka kwenye ukoloni. Wakaulizwa, nyewe mnajenga airport kubwa ambayo haijawahi kuonekana duniani, mnajenga ya nini? Hakuna mtu atakuja. Wakakaa kimya. Dubai wakaanza ujenzi wa pili, wakajenga the Burj Al Khalifa. Wakawaambia, wewe nyewe mnajenga the largest and tallest building in the world, ya nini? Mnapoteza pesa, nani atakuja? Wakakaa kimya vile vile, wakaendelea kujenga, wakajenga Mall of the Emirates, wakajenga na vitu vingine. Lakini hii inalenga katika nini? Hii inalenga katika uwekezaji. Uwekezaji na utalii sasa hivi si kile unachokiona. Uwekezaji na utalii ni kile unachoweza kukitengeneza kwa kutumia kile ulichonacho. Vile Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba jambo moja tu. Sisi kama Watanzania tuwekeze katika kutengeneza miji ya kitalii tofauti na ile tunayoifahamu, kwa sababu leo tunapoenda kubuni the Tanzanian Tanzanite City for World Travel, inamaanisha nini? Inamaanisha kwa kila mtalii anayeingia katika taifa letu tunaweka lengo ya mega and giga projects ambazo tutazijenga, ambazo zitakuwa za mfano. Na kupitia hili na kupitia hii Tanzanite Visa ambayo ninasema, hawa watalii hatutawatumia tu kwa kupiga picha wanyama wetu na kuwapeleka, lakini tutawatumia wao kujenga infrastructure yetu ya ndani, na kama vile ambavyo tunajenga special economic zones kwa ajili ya uwekezaji wa cement, wa chuma, vile vile tunapaswa kujenga special economic tourism zones ambazo zinaenda kututofautisha sisi na wenzetu, kwa sababu kusema kwamba tuna simba, kusema kwamba tuna ndovu, kusema kwamba tuna hiki tuna hiki, wenzetu vile vile wanavyo, lakini sisi tunapaswa kutafiti zaidi dunia inaelekea wapi. Wenzetu wa China kule Chengdu wamejenga mji ambao treni zenyewe zinapita mita 200 juu. Kuna treni inaingia hadi kwenye makazi na nyumba ya watu, kuna apartment zimefungamana na aquariums. Kwa hiyo sisi vile vile kwa jiografia ya nchi yetu na umuhimu wake na utofauti wake, tuna nafasi kubwa sana ya siku moja kusema kwamba Tanzania is the world's destination for tourism, na sio utalii wa wanyama, hata utalii wa teknolojia. Kwa sasa hivi kuna mataifa hayana wanyama hata mmoja, lakini wana teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, mimi ningependelea kusema mambo yafuatayo.
Kuna sekta zetu muhimu ambazo zinapaswa kufungamana na sekta ya utalii, na sekta yetu mojawapo ni sekta ya michezo na entertainment, kwa sababu siku hizi watu hawasafiri kuona vitu, watu wanasafiri ku experience vitu. Kuna mtu anafahamu kwamba nikienda Indonesia, nikienda in Bali au nikienda in Cancun, kwamba kule naenda kutafuta nini, kama Ibiza. Ibiza watu wanaenda kufanya starehe tu, hakuna lingine. Kwa hiyo sisi tuna nafasi, tuna visiwa vingi sana. Sio mbaya, sio mbaya hata kidogo, tukivitenga vingine kwa ajili ya mambo fulani, na sisi vile vile tukajirebrand. Sio lazima kila siku Tanzania tuwe the same Tanzania. We have a chance to rebrand our country and invest. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukushukuru na vile vile naunga mkono hoja.
Asante sana Margaret Baraka Ezekiel kwa mchango wako. Nadhani tunahitaji more Gen Z kwenye hili bunge. Nilimuita.
Mwenyekiti anakuambia tunahitaji more Gen Z. Watanzania tukijizima data alafu na haya mawazo haya watu wanayoyaongea, imagine tukawa na Gen Z wengi kama wanavyosema, tukawa na akina Baba Levo wengi, tukawa na akina Watanzania. Inabidi tuweke wazi mfumo wa upatikanaji wa viongozi wetu katika ofisi zetu za kiserikali. Huu ujinga wa magharibi wanatutengenezea mazingira ya, unajua ile Marekani, natoa mfano wa Marekani kwa sababu ndio taifa ambalo wengi tunapenda kuiga. Kuna jumuiya moja pale Marekani inaitwa AIPAC. Kazi ya hii jumuiya ni kusaidia watu kupata kazi katika ofisi mbalimbali za serikali ili kutekeleza mambo yao. AIPAC, America Israel Public Affairs Committee. Kwa kifupi, hii ni jumuiya ya Waisraeli kusaidia kama unataka kuwa chochote, hata urais, sio ndio wamemweka Trump madarakani ili tu kupush ajenda zao. Mbunge, rais, ofisi yote ya serikali ambayo unataka wewe uingie, wanakusaidia, lakini upiganie ajenda zao. Sasa chukua AIPAC, njoo Tanzania, kunakuwa na kundi la makapitalist kuhakikisha ofisi za serikali yetu zinakuwa na watu ambao ni incompetent, watu wasio na sifa ya kuelezea matatizo na njia ya kutatua hayo matatizo ya Watanzania. Kwa sababu kuongea tu kama Gen Z na kupigiwa makofi na kupewa hizo pesa doesn't make any sense. Give us the way to those things we just said. How we gonna achieve them? How we gonna get money? Through this capitalist world of economy? Look at America. It's been controlled by less than how many people control the whole of the country. Are you just preaching the West, the same capitalist system? So we're gonna buy those Americans and come and invest in our country. Baadaye tuanze kuona kama Waamerika wenyewe na wa South Africa. It's easy to say those Hollywood pictures as you just say, but doesn't make any sense. It's just, hiyo ni kama movie ya Hollywood alikuwa anahubiri, anaielezea. Number one, to control our market, to control our land, the rest will be history. Hizo ameongea ni vitu vya kusadikika ambavyo kuviachieve bado sana. Niwakumbushe wa Tanzania, maisha sio mashindano. Nakwambia hili kwa sababu gani? Sote tunataka tuwe kama Wachina, lakini Wachina hawakuamka wakawa pale. Iko process. Wakati tunayaelekea China, lazima tuende wote. Kama kuyafikia Wachina ni kuwanyonya wengine, lazima patakuwa hakuna amani katika jamii. Gen Z, una mawazo lakini hukutupa njia ya kufanikisha mawazo yako. Njia manake, how are we gonna get money? We got nothing. The land is not ours. Everything has been taken. So how are we gonna build the Tanzania biggest city? Those who are harvesting Tanzania, Tanzanite, are just harvesting and leave. They are not there to help you develop the way. Kwa nini kila taifa lililofanikiwa kuwa economic independent liligombana na Marekani? Ushakujiuliza? Mafanikio ni vita. Hatuhitaji more Gen Z kama alivyosema mheshimiwa, tunahitaji more pragmatic than Gen Z and idealistic, because Gen Z are still idealistic. Watanzania, kuwa kiongozi katika ardhi ya Tanzania lazima tuweke sheria ngumu na sio tujaze Gen Z na idealistic. Tuelimike, tusiwe wasomi.